Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Watu wenye hikma wana wenye ucha Mungu na imani wanasema yusabu ibnu adam kula yawmin wa layla bithalathati ibtilaat qad la yattaidhu biwahidatin minha. Anasema mtu binadamu kila usiku na mchana hupambana na mitihani mitatu, pengine mtu asipate kutokana na mitihani hii mshituko wote, wala asipate mawaidha ya kumzindua, ikawa bado tu anaendelea na starehe zake za dunia. Anasema alibtilau alawwal, mtihani wa mwanzo, umruhu yatanaqasu kulla yawm, umri wake unapungua kila siku. Walyawmu alladhi yanqusu min umrihi la yahtamu lahu, na siku ile ambayo umri wake unapungua hata hashughuliki wala hata anabali wala hamgongi mshipa. Wa idha naqasa min malihi shay'un ihtama lahu, wakati mali ikipungua kidogo, tazame namna gani alivyochukua hima juu ya mali yake. Walmal yuawadh, na hali mali unaweza ikipotea ukapata nyingine. Wal umru la yuawadh, umri hauwezi kurejea tena wala huwezi kupata badala yake. Alibtilau thani, mtihani wa pili, fi kulli yawmin yaakulu min rizqillah, kila siku anakula katika riziki ya Allah. In kana halalan suila anhu, ikiwa halali ataulizwa. In kana haraman uqiba alayhi, na ikiwa kala kwa haramu basi atapata adabu yake, ataadhibishwa kwa ile haramu alokula. Wala yadri aqibatu alhisab, na hali hajui mwisho wa hisabu itakuwa vipi. Mtihani wa tatu, alibtilau thalith, fi kulli yawmin yadnu min alakhirah qadran, kila siku basi anakurubia zaidi na akhira kwa kadiri ya umri aliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayabtaidu min ad-dunya qadran, na anabaidika na kuwa mbali na dunia. Kila siku ikipita yuko mbali na dunia, ujana wake haurudi tena, yuko utu uzimani, anakwenda anaendea tena mwisho wa umri wake. Anasema pia kwa hivyo wayabtaidu min ad-dunya qadran, na anakuwa mbali na dunia kwa kadri aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa raghma dhalik, najua yote haya, la yahtamu bil akhirah, wala hajashughulika kabisa na akhira. Wala la yahtamu bil akhirati al baqiya, akhira ambayo yenye kubakia milele hajashughulikia sana. Biqadri, kwa namna ihtimamuhu bidunya, alivyoichukulia hima sana dunia alfania, yenye kumalizika. Wala yadri hal masiruhu ila aljannati alaliya am ila an-nari alhawiya, wala hajui je, mwisho wake utakuwa wa peponi, pepo za juu, ama moto wa chini kabisa huko wenye kuunguza. Allahumma la taj'al dunya, Allahumma la taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masiruna waj'al al-jannata hiya daruna. Ewe Mola, la taj'al dunya akbar hammina, usitujalie ikawa dunia kwetu sisi ndio jambo muhimu kuliko kitu chochote kile iliyotushughulisha sana. Wala mablagha ilmina, wala usijalie kwamba ndo elimu yetu basi ishie hapa mambo ya dunia tu. Wala ila nari masiruna, wala usijalie mwisho wetu kwa kwenye moto. Waj'al aljannata hiya daruna, tujalie pepo hiyo ndio nyumba yetu. Hakikatan, hakika mambo, la yanfauka illa salatuk, haitokufaa ila sala yako. Kwa hivyo jihimize kuipamba na kuitengeneza sala yako na kuiongeza. Idha wajadta ghubaran ala mashafik fabki ala nafsik, ukiona kwamba msahafu wako umejaa vumbi, basi ililie nafsi yako. Faman taraka qira'ata alquran, faman taraka qira'ata alquran thalathata ayyam min ghairi udhrin sumia hajiran. Kama wengine wenye rai hii kwamba yeyote anayewacha Qur'ani kwa siku tatu mfululizo basi anatiwa katika listi ya hajiran, mwenye kuihaji na kuipiga pande Qur'an. Kwa hivyo ataingia katika kulaumiwa na kushtakiwa na Mtume SAW salam aliposema, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola, watu wangu wameipiga pande Qur'ani. Usio miongoni mwa wenye kushtakiwa na Mwenyezi Mungu. Adunia thalathat ayyam, dunia ni siku tatu. Alams ishna walan yaud, jana siku ya mwanzo tumeishi tukaishi katika siku hiyo, wala haitorudi. Alyawm naishu walan yadum, leo ndo siku hii tunaishi katika siku hii, wala haitodumu. Walghad, na kesho, la nadri aina sanakun, hatujui tutakuwa wapi. Fasafih wasamih watasaddaq, samehe, usahau, utoe sadaka. Fa ana wa anta wa hum rahilun, hakika mimi wewe na wao wote wataondoka, wako safarini. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima, tunakuomba khatima njema inshallah, walfawz bil janna wanajata minan nar, tufuzu pepo tuepukane na moto. Amin ya rabbil alamin. Ikhwani, man asha ala shay'in mata alayhi, ndugu zangu, anaishi juu ya jambo fulani anaishughulikia, basi hufa na jambo lile analifanya. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na anayekufa jambo basi hufufuliwa jambo hilo. Akifa nao kunasema subhanallah, atafufuliwa anasema subhanallah. Akifa akiwa naimba basi atafufuliwa akiwa naimba. Idha qara'ta hadhihi risala kasibta thawabaha, ukisoma barua hii utapata thawabu zake. Wa in amamta wantafa al-akharun, basi na ukieneza kwa wengine wakapata faida bima fiha, aliyokuwa ndani yake, falaka al-ajri inshallah, utapata ajri inshallah. Ghariquna fi ni'amika ya Allah, fi ni'amika ya Allah, falaka alhamdu hatta tarda. Sisi tumezama katika neema zako, tuna enjoy, tuna neema zako unazotupa ya Allah. Falaka alhamdu, unastahiki kuhimidiwa, hata tardha, kuhimidiwa kwa wingi mpaka uridhike ya Rabb.